Hiyo timu haifai kubaki Ligi Kuu Tanzania Bara. Ndio maana mimi pendekezo langu la kwanza kabisa, kama Singida haitaki kuleta ushindani, kama Singida haitaki kuwa timu ya ushindani kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, iondolewe, ituachie ligi yetu itoke. Na timu yoyote ile ambayo inataka kufanya mahusiano labda na Simba au Yanga itoke kwenye ligi yetu, ituachie ligi yetu. Sisi tunataka ligi ya ushindani, tunataka tuone wachezaji wetu wakishindana kweli. Mpira ni burudani na ushindani, yani ule ushindani ndio unaleta burudani. Mpira sio ushikaji, yani kuleteana ushikaji na kadhalika. Basi ingekuwa hivyo, basi hivi vilabu vikubwa barani Afrika vingefanya hivyo zaidi. Simula vizuri? Vingefanya hivyo kutengeneza mahusiano na baadhi ya timu na kuchukua na kuleta hao wachezaji kwenye timu yao kwa ajili ya kujinufaisha zaidi.
Na hapo hapo wapo wachezaji pia wanahusishwa tena kujiunga na Singida, akiwemo Dumbia, lakini pia kuwa na wachezaji wengine kadhalika.
Kaka, narudia tena. Hiyo dampo pia limeenda kwa Dumbia. Sio Joseph Gede dampo Singida. Dumbia dampo Singida, unasikia huko tetesi. Si ndio? Alafu unasikia nani, Musa Balakonte naye dampo Singida. Uone kama kuna shida hapa? Sasa tujiulize, Singida wanashiriki mashindano ya CAF Confederation Cup. Na wao ukiwasikiliza wanasema tunataka tuende kufanya vizuri. Hao wachezaji wanaonekana huko wamefeli. Nyinyi mnatoa wachezaji wenu bora ndio mnawapeleka kule. Ina maana nyinyi hamna malengo ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Alafu mnataka support kutoka kwa Watanzania wa support. Support gani ikiwa nyinyi mnatoa hao wachezaji wenu muhimu mnawapeleka timu nyingine? Iwe Simba iwe Yanga, si support. Narudia tena, Singida inavyofanya huu mpira wa Tanzania ni kama vile the comedy bro. Mimi narudia tena, sihitaji Singida kwenye ligi yetu.
Wewe?
Mimi Hamis Kabwe.
Kwamba
katika timu ambazo sizihitaji kwenye ligi yetu ni Singida Black.
Uhitaji kuiona.
Sio tu kuiona, hata kuisikia.
Uhitaji.
Ni basi tu umeona, kwa sababu tu mimi sina uwezo, sina nini, lakini ni aina ya timu ambazo sihitaji hata kusikia kuziona. Kwa sababu hapo hapo pia au Singida issue ya randi ya wale wachezaji kupewa uraia. Wale wachezaji wakina nani? Wakina Damaro Kamara. Unajua Damaro Kamara anasajiliwa Yanga kama Mtanzania unajua. Anasajiliwa Yanga Damaro Kamara kama Mtanzania. Chanzo ni wakina nani? Singida. Singida ndio walifanya hivyo wote. Damaro anasajiliwa Yanga kama Mtanzania. Lakini Mtanzania gani ambaye tumuone hata akiitwa kwenye timu ya taifa? Arthur Bada yuko JS Kabylie. JS Kabylie inafanya vizuri. Arthur Bada ni moja kati ya viungo washambuliaji wazuri, lakini mpaka leo brother hajaitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Mpaka leo hajaitwa kwenye timu ya taifa.
Kwa nini?
Kwa nini? Wakati ni Mtanzania. Chanzo ni Singida. Singida kuna nini? Na sio tu Singida, kwa klabu yoyote itakayofanya huu, itakayoubagaza, itakavyoubagaza huu mpira wetu, mimi sitaikubali, ifutwe. Hatutaji timu za namna hii kwa sababu hizi timu ndizo zinasababisha ushindani unakuwa hamna Ligi Kuu Tanzania Bara.
Sawa, Kabwe, Yanga walifeli kwenye usajili, maana imekuwa ghafla sana kwa Ecua, kwa Dumbia, kwa Musa Balakonte.
Kaka, narudia tena kuambia Young Africans, na nishasema hili swala. Issue ya usajili wa Young Africans kufeli ilianza muda mrefu sana. Umeona? Muda mrefu mno issue ya usajili wa Young Africans kufanya nini? Kufeli. Mimi nilizungumza tangu siku za awali nikasema kwa standards ambazo wameseti Young Africans, Yanga ujue ni watu tu wajisaulisha. Yanga ndio timu bora hivi sasa Tanzania. Yanga ndio wameseti standard ya mpira wa nchi, Young Africans. Kwa hiyo Yanga walipokuwa wamefika, walikuwa wamefika to the maximum. Yani wanasema wamefika kwenye level ile kubwa kabisa ambayo kiuhalisia walikuwa ni either waende juu zaidi ama wa drop. Sasa kwa kadri ya muda unavyozidi kwenda, Young Africans naona wanafanya nini? Wana drop. Tena wana drop kwa speed ya ajabu kwa sababu wameshindwa ku maintain ile status yao. Ni kwa sababu